Hayo. Na cha mwisho niliandika kwenye mtandao wangu wa Instagram nikasema, ukitazama picha kadhaa ambazo Diamond ameshare hivi karibuni kupitia page yake ya Instagram, utagundua kwamba zipo picha ambazo amezishare zina nguo ambazo alikuwa amezishoot kwenye video ya Katamu, zaidi ya nguo tatu. Kuna nguo moja alishare, yuko picha amepiga yeye na pamoja na Bien, ambayo ndio ilikuwa kama picha teaser ya kuwaambia watu kwamba kuna kolabo inakuja. Lakini vile vile kuna nguo nyingine amevaa yeye mwenyewe, alafu kwenye macho yanaonekana lens, inaonekana lens imewekwa pale. So mavazi yale yote yale unayaona kwenye video ya Katamu. Yote hayo ambayo nimekuambia yanaonekana kwenye video ya Katamu. Sasa mimi binafsi kile kitu sikubaliani nacho, kwa sababu ukishare picha kwenye mtandao wako wa Instagram, na Diamond kiukweli ni mkubwa, kila mmoja anafahamu, unaposhare manake ni nini? Watu wengi wanatazama. Ukitoa video ya nguo zile zile unapoteza exclusivity kwenye macho ya watu. Kwa hiyo kuna watu hawatoirudia video mara mbili mara tatu, kwa sababu kuna vitu tayari walishaviona kwenye page yako ya Instagram. Kwa hiyo ushauri wangu, anapotaka kufanya vitu vya namna hiyo, ni muhimu kuandaa photoshoot maalum ya yeye kupiga picha za kutease ujio wa kolabo akiwa amevaa nguo tofauti na zile ambazo zinaonekana kwenye video. So kwa kufanya hivyo, hiyo ita make sense na watu tutaendelea kupata hamu ya kusubiria hizo video zake, kwa sababu kiukweli ile namna tu ya kusema okay, tunasubiria video ya Diamond, kila mmoja anakuwa anawaza like umo ndani amefanya kitu gani, umo ndani kwenye mavazi amevaa kitu gani, fashion gani ameapply this time around. Kwa hiyo usitutafunie na kutumezea kabla ya sisi hatujaona video. Na hiyo hii vitu huwa vinafanyika kwenye biashara zingine, inaitwa pre-launching strategies, mipango ya kuzindua kitu kabla ya tukio lenyewe halijatokea, lakini ina make sense zaidi kwenye biashara zingine na sio kwenye muziki. So kwa kuzungumza haya na kwa kuzingatia haya, next time naamini akija na video hatakuja na video ambayo tayari picha zake ameshazishare kwenye social media. Inapoteza hamu kwenye macho yetu ya kufuatilia kitu cha namna hiyo. Asante sana kwa kuisikiliza. Hii ilikuwa Flavor ya Vidonge leo. Kesho tutakuwepo tena hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi ambayo yanatokea kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Weekend hii nimekutana na clip moja ya Moni Central Zone, ana rap, anachana na kwenye ile mistari yake iko namna ni kama vile anatupa ni diss track, like naweza sema ni track, sio track, ile ni freestyle. Wakati anachana akawa amemgusa bwana ndugu yangu Motra the Future, aka kwenye line zake akasema kwamba msanii unakuwa still unajiita wewe ni the future, yani inakuwaje, vitu ambavyo havi make sense. Kwa Motra naye amekasirika. Motra ameachia diss track ya kumshambulia bwana Moni pamoja na marapa wengine wengi tu. Kwa kifupi ni kama vile mziki umechangamka huko, hasa rap game. Ili kunielewa ninachokizungumza, natamani sana ukaisikilize ngoma ya My Crown ya kwake Motra the Future, ambayo ndani kajipakulia nyama nyingi sana na mashambulizi mengi sana. Amewakongoli ndugu zangu wakina Moni Central Zone. Anaguswa mtu kama nani, Max Cortez yumo ndani, na Max pia amepiga ukunga baada ya hiyo ngoma kutoka. Umeelewa sijui? Oh, akaandika vitu vitu pale kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba yeye alishamuaga, alishamalizaga hilo battle na Motra the Future, of course miaka 4 ambayo ilikuwa imepita. Kwa hiyo anajaribu kumwambia Motra kwamba ili ufanikiwe kwenye muziki wako ni lazima uhakikishe unakuja na njia za tofauti, sio hizi diss track ambazo umeziachia, na yeye alishafanyaga hiyo moja miaka hiyo ya nyuma, 4 years back, ngoma ilikuwa inaitwa Back to the Future. Kwa hiyo muziki umechangamka. Natamani kuona track ya Moni inayokuja itazungumza nini. Natamani kuona pia Max Cortez atazungumza nini kuhusu hili swala, lakini for now My Crown ya kwake Motra the Future iko pale na diss track kali sana kwangu mimi.
Ni diss track kali kuwahi kuzisikia toka Motra ameanza kufanya, na hizi zingine ambazo hawa wana wanasema walisha kuzifanya 4 years back. To me, lakini msinielewe vibaya, kwangu mimi diss track ya Motra the Future sasa hivi ndio diss track kali zaidi. Ukishasikiliza kesho mimi nitakuja hapa na uchambuzi ulionyooka kuhusu hivi ambavyo nimevizungumza. Yeah. Wakati tunaendelea kuchapa story hapa kwa vile vitu ambavyo